La leo kubwa ambalo tunalifanya ni la kutoa misaada kwa ndugu zetu hao ambao wanaingia kwenye mfungo wa Ramadhani. Lengo kubwa kama alivyosisitiza Mheshimiwa Rais, sisi kama viongozi tupambane kuhakikisha tunawasaidia wananchi wetu, na katika huu mfungo ni kwamba kuna wengine wana uwezo, wengine hawana uwezo. Lakini taasisi hii uzuri wake ni kwamba haitoi tu misaada kwenye mwezi wa Ramadhani. Ni taasisi ambayo tunashirikiana katika kutatua kero mbalimbali za wananchi hata ikiwa nje ya Ramadhani. Na tumeona juzi tuliweza kukabidhi misaada ya magodoro takriban 80 kwa kutumia ndugu yetu huyu Alifu Tanzania. Kwa hiyo kwa niaba ya jiji sisi tunamshukuru sana, ni mdau mkubwa wa maendeleo na Mufti hakukosea kumteua katika hii nafasi ambayo aloifanya. Maana yake ni kwamba anachukua misaada kwenye nchi mbalimbali duniani na kuileta katika nchi yetu Tanzania. Kwa hiyo niombe taasisi zingine ziige mfano wa ndugu yetu huyu Alifu Tanzania ambaye ameamua kujitoa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wanyonge wa Tanzania. Lakini la muhimu zaidi ni kwamba ndani ya mwezi huu wa Ramadhani niombe wananchi tutumie funga zetu kumuomba Mwenyezi Mungu vita hii ya Russia na Ukraine Mungu aweze kuisitisha, kwa sababu vita hii imesababisha mfumuko mkubwa sana wa bei, na mnaona leo mafuta yamekuwa bei kubwa sana, na hapa kila mwananchi anatamani apate yale mafuta lakini haiwezekani. Yote sababu ni vita ambavyo vinavyoendelea kwa ndugu zetu wa Russia. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu kupitia mwezi huu vita ile iweze kuisha na huduma ziweze kurejea kwa wananchi wetu. Mkubwa kwa wafanyabiashara ni kwamba wamuige Mheshimiwa Rais. Rais wetu Samia Suluhu Hassan amejikita sana kuwaonea huruma wananchi wake. Kwa wafanyabiashara wasitumie kigezo cha vita vya Russia na Ramadhani kuweza kupandisha mabei. Washushe bei za kawaida, lengo na madhumuni wananchi waweze kupata mahitaji na huduma stahiki ambazo zinatakiwa.
Nashukuru kwa sadaka hii. Mwenyezi Mungu awajalie, awafanyie wepesi, watukumbuke na siku nyingine tena, Allah awazidishie.
Mshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kuwapa uwezo hao ambao wanatoa sadaka hizi kwa sisi ambao wenye hali kama hii. Mwenyezi Mungu awazidishie heri, aondolee maradhi, waendelee na moyo kama huu. Tunashukuru sana, alhamdulillah.